Bismillahi rahmani rahim. Tukiendelea kutaja faida za kutoa sadaka, faida ya nne ya mtu kutoa sadaka ni kwamba sadaka unayoitoa inakuepushia mabalaa, mitihani, misukosuko, maradhi, dhiki, zote hizi zaepushwa na kutoa sadaka. Imepokewa ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, badiru bisadaqati fa innal balaa la yatakhattaha, fanyeni haraka kutoa sadaka kwa sababu mabalaa, mitihani, misukosuko, dhiki, maradhi la yatakhatwaha, haimpati mtu anayetoa sadaka. Kwa hiyo kadri unavyotoa sadaka kwa wingi, ndio kadri mitihani na mabalaa inavyokuepuka. Kadri unavyokuwa ni mgumu wa kutoa sadaka, ndio kadri mitihani inavyokufika. Kwa hiyo tujitahidini sana katika hili, na ndio ukaona Al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi anasema, inna lisadaqati ta'thiran ajiban fi daf'i anwa'i albala, hakika hizi sadaka tunazozitoa hizi zina athari kubwa sana katika kutuepushia mabalaa na mitihani tunayoipitia katika maisha yetu. Kama una mtihani wako wa watoto, unasumbuliwa na watoto wako, una mitihani ya kazi zako hazikufungukii, una mitihani ya maradhi, una mitihani kila aina, usipate shida, jitahidi kutoa sadaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuepushia mitihani yote unayoipitia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.